Karibu kula.
Asante mdogo wangu. Mdogo wangu, unajua sana kupika.
Naam.
Hongera sana.
Asante. Haya yote ni malezi ya mama, ndo maana. Ila unajua nini? Yaani siku mbili hizi biashara imekuwa ngumu sana. Nauza lakini najikuta sina hata shilingi 100 ambayo narudi nayo hapa nyumbani. Mpaka huwa najiuliza ni kitu gani ambacho kinanisibu.
Mdogo wangu, hicho unachokisema ni kweli. Sasa hivi kidogo mambo yamekuwa magumu. Na sio upande wako tu, hata kwenye biashara yangu vile vile. Hem, niambie, una mpango gani katika hilo?
Nahisi ni bora niende kwa mtu akaniangalizie, maana sina namna nyingine. Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Unajua narudi ndani na mabakuli matupu, lakini hata mia haionekani.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Na ukizingatia kwamba mazingira tunayoishi hapa ni uswahilini, kwa hiyo nadhani itakuwa ni vizuri sana kama ukifanya hivyo.
Basi nitaenda inshallah.
Hello boss.
Chala.
Naam.
Mambo yameanza lini haya?
Mambo gani?
Wapita hapa hata kunisalimia msalimii. Unatoka wapi?
Kwani narudi wapi mjomba hivi? Mbona unipangilia hivi? Eh? Ingekuwa mimi sina uhuru mjomba, mimi nikitoka tu nikiingia warudi wapi? Nikitoka tu mimi nikiingia narudi wapi? Mjomba, mimi ni mtu mzima.
Sawa, wewe ni mtu mkubwa lakini hapa tunaishi mimi na wewe ndani. Ni lazima ukitoka mimi nijue.
Baba kwa shachoka sana. Kwani mimi ni mtoto mchanga kwamba kila kitu mimi nifanyiwe au kila kitu mimi niseme? Hebu niache na mimi niwe huru. Mbona nifuatilia hivi? Ah.
Sasa hizi salama tu. Aha. Mpango umeenda kama tulivyopanga. Basi ni jambo la kushukuru sana Mungu. Basi sawa, hakuna shida. Haya sawa, haya. Mdogo wangu, hii simu niliyopokea hapa ni simu nzuri sana. Kwa hiyo acha mimi niache kula kwanza, niharakie kwa Isaac.
Isaac? Yaani unaacha chakula kwa sababu ya Isaac kweli?
Ndiyo. Mimi na Isaac tuna mpango wa pesa tumepanga. Na hapa nimepigiwa simu kwamba mpango wetu umeenda kama tulivyopanga. Maana yake sasa mimi natakiwa niondoke hapa niende nikafuate pesa zangu kwa Isaac.
Yaani unaacha kushirikiana na watu wote kufanya biashara mpaka ukashirikiana na yule kweli? Anajulikana mtaa mzima hapa kama yule ni dalali mkubwa wa vitu vya wizi. Halafu na wewe unashirikiana naye. Huoni kama unajitafutia hatari?
Mdogo wangu, kama ni tapeli, hayo ni maneno ya watu tu. Halafu huo tapeli wake atafanyia huko, hawezi kunifanya mimi. Yule ni ndugu yangu wa damu kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokiona, acha mimi nawe, halafu niwahi huko kwanza. Wewe hutaki pesa? Nisije nikaja na pesa hapa ukajitia kaka kaka. Sijitaka udugu.
Huko kushirikiana kwako na Isaac, mwisho wako ni mbaya. Utakuja kujuta. Mimi nakwambia hivyo.
Nigie maji ninawe niwahi.
Shauri yako. Tuone mwisho wako utafikia wapi kushirikiana na Isaac.
Alafu inaonekana siku umekuwa. Unaweza kunijibu mimi unavyotaka wewe, si ndio?
Mjomba, haya mambo unanifanyia humu ndani yashanichosha. Ndio nishakujibu.
Sasa ninachokwambia, kama itakuwa mwendo wako ndio huu, mimi na wewe ndani nitakuwa hatuelewani.
Kwani tunaanza kuelewana leo mimi na wewe? Hatujaelewana tangu hapo zamani. Saizi tu izidi. Kwa unanifanyia na la hatuelewani katu. Tutachukua mzigo nikajiwekea kichwani nitaushusha hapo chini. Mambo kama haya wafanye watu wa nje huko, sio wewe mjomba wangu humu ndani. Kunigeuza kwamba mimi ni mke kila kitu mimi nikufanyie wewe humu ndani, nishachoka idhilali hii. Bora tu niache hivi hivi, na kama kushachoka na wewe, wataka kunifukuza, wataka kuniondosha humu ndani, tukikaa tusiseme na tusiseme, heri tusiseme, lakini nishachoka. Sitaki balaa hasa. Tena sitaki.
Wewe Chala. Chala. Sasa subiri. Kama kushachoka na utaendelea kuchoka. Naje huko ndani, subiri tuoneshane.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa nina shida.
Naam.
Shida yangu kubwa, na biashara yangu nafanya hapo ninapokaa.
Sawa sawa.
Lakini kinachonishangaza, biashara inatoka alhamdulillah. Shida pesa sioni. Yaani pesa inapokwenda sipajui.
Ndio.
Nauza kila kitu, narudi nyumbani baada ya vyombo ninavyovibeba, sirudi hata na shilingi 100.
Ndio, sawa
Ndio maana nikaamua nije kwako unisaidie mtaalamu.
sawa sawa. Jambo la kwanza nataka ufahamu kwamba sehemu ambayo unaishi ina mambo mengi. Na sasa ulimwengu wa sasa umeharibika kwa kila pahali. Na mambo mengi sasa hivi watu wanatumia mambo ya kichuma ulete, watu wanachukua kwa njia tofauti pesa.
Ndio.
Lakini kwa muktasari wako unavyoniambia, uniishia kwamba tosha kutokana na muda. Sasa hivi tunasema ni saa 5. Kwa hiyo hii saa 5 ni zohali. Kwa hiyo zohali mushtara. Kwa hiyo mushtara ni mwalimu. Kwa hiyo mtu ambaye alokuja kwako wewe ni mjuzi wa mambo haya. Ina maana nitasema ni fundi. Ina maana huyu ndiyo alokuathiri. Ulimpa mtaji wako wote baada ya kumrejeshea chenji. Ina maana huyu ndiyo wewe kila unachokichuma, ina maana hakikai kwako, kinakwenda kwake yeye. Kwa hiyo dunia itakwisha, hauwezi kwenda mbele maisha yako isipokuwa mpaka hii hali irekebishwe ni iweke sawa. Bila ya hivyo utaendelea kuteseka na kila unachokini mpaka utakuwa maskini, wewe huna kitu, kwa sababu chuma ulete, hiyo ndo athari yake.
Sasa unaweza kuniambia ni mtu gani ambaye ananifanyia hivyo?
Na
Maana mimi sina shida na mtu, kila anayekuja pale anakuja kununua biashara anaondoka. Na kwa nini mtu anifanyie hivyo?
uwezekano upo, lakini mila zetu na desturi za kimila za kiganga, wazee wetu wametukataza kukuambia jina au kukuonesha jina. Na ukitaka mambo hayo ujipange sana, tuzungumze na mzimu na walimu watukubalie kama wewe unastahiki kufanyiwa au kuoneshwa, lakini mila zetu haziruhusu kukutajia huyu mtu. Shida na matatizo kwamba tukutatulie shida zako au nikutatulie shida yako ili hali iondoke na uendelee na maisha yako kama zamani.
Ah, Isaac.
Ah, vipi mwanangu?
Vipi mwanangu? Fresh.
Kama kaa?
Safi. Eh bwana, mimi nilikaa nikajua kabisa kama huu mchongo nikimpa mwanangu Isaac hatufeli, na ndio maana leo hii mchongo umetiki.
Ni kweli mwanangu. Sema mimi naamini kwamba kila ambacho unapanga wewe mwanangu Mungu apange vile yani. Yaani si ngombe kitu gani ndugu yangu. Mzigo kikweli maana yake da. Bige mwanangu shote wana ishi wanangu imebuma shote.
Sasa mzigo umebuma vipi? Wakati mimi tajiri kanipigia simu kwamba issue imekamilika kila kitu.
Tajiri kweli kipande wake yeye wala hakuna shida yoyote ile pale. Shida mwanangu inaanzia kuanzia bandarini mwanangu, makato kibao yani. Na mwenyewe mpaka nafika mzigo na hapa maana yake. Sijui mzigo huu maana yake mimi nitauza vipi yani. Ni kweli mzigo wanangu upo ndani store, lakini sijui mzigo wanangu utakuwaje, nitauza vipi maana yake yani. Kwa hapo cha msingi wewe sasa hivi hapo upile kidogo. Umeona? Mzigo ukaa sawa, nitakupa chochote kitu yani. Mimi mwanangu wewe sasa kwa hivi hivi.
Waweza kushaanza mambo yako. Sikiliza bwana, mimi hicho unachokiongea sikielewi. Nigie mchongo wangu.
Kwa maana yake mimi leo niamini ndugu yangu.
Basi mimi ningeomba mtaalamu unisaidie kivyovyote vile. Unajua nimechoka Nimechoka na hii hali. Naamka alfajiri kubwa.
Ndio.
Nafanya biashara zangu, hatimaye inafika ule muda wa kuondoka sina hata shimia. Ni kiasi gani inaniumiza.
Sawa, acha nikusaidie ili kila kitu kiende vizuri.
Inshallah.
Nahisi mambo yote yatakaa sawa. Jambo la mwanzo, kwanza hii ni kombe la kwanza. Utachukua hii utakwenda tia kwenye maji.
Ndio.
Ukishatia kwenye maji, utakwenda pale unapofanyia biashara zako utamwagia. Alafu na kuna dawa hapa, subiri nikutilie. Hii dawa utakwenda kuinyunyiza. Hii utakwenda kuinyunyiza. Ukisha kwenda kuinyunyiza, kila ukitia nia kwamba yoyote atakayekuja kwenye hichi kichuma ulete au kuja kunichukulia, ikiwa ni jini, ikiwa ni shetani, ikiwa ni binadamu, basi agande hapa hapa na wala sitoke tena. Na yoyote aliyokuja akanichukulia pesa zangu zote zirudi, basi hapo zitarudi na maisha yako yataendelea. Alafu baadaye nusu yake itakayobaki hapa utakwenda kukogea kwa muda wa siku 3.
Haya, inshallah.
Kwa hiyo utakapofanikiwa inshallah utarudi.
Basi haya. Inshallah. Asante.
Basi sawa inshallah, wewe nenda, karibu.
Haya, basi niache niende.
Yaani unaongea sana kama mimi ile, mimi mwizi wako wewe, mwizi ya nini ya nini? Sikiliza bibi mtu mmoja. Ni kweli mwanangu tapeli, lakini si tapeli wako wewe yani. Sawa? Nimekwambia mzigo mwanangu umebuma. Mzigo hauziki yani sokoni. Kama vipi subiri kidogo basi mzigo wangu mimi mzigo nitoe mzigo alafu tuangalie itavyokuwa. Lakini sasa hivi mwanangu unaongea hivyo na nini sasa unaongea hivyo?
We tapeli, nani asokujua katika mtaa? Asokujua we nani? Mi issue nimekuja kukupa kwa sababu we mwanangu tu. Lakini tizama unachonifanyia sasa.
Mimi tapeli mwanangu. Yaani mimi tapeli yani. Yaani leo hii mimi ndo tapeli bosi wao kabisa yani. Hivi nafikiri kama tapeli yani. Ngapi wote mwanangu bwana umewaacha maji mimi yani. Sikiliza mwanangu yani. Naona mwanangu sasa unadharau. Sipendi dharau. Kama tapeli mwanangu mimi sasa kuanzia leo na mzigo wangu ndo basi tena yani. Sasa niambie utafanyaje sasa wewe?
Sikiliza, mimi unitishi kwa lolote. Kama ni mjini, nipo kitambo hapa. Sijaja leo mimi mjini, wala sijaja kwa mshindo wa bei. Sasa sikiliza, kama unataka uone upande wangu wa pili, pesa yangu utanipa. Ushasikia eh?
Au vipi? Sikiliza mwanangu. Mimi untishi. Afu wewe mwanangu wewe yani unaongea mbea tu. Hapo mimi yani siuelewi kabisa yani. Wewe tambaa. Mzigo sina chochote mwanangu, siku chochote pale. Sasa amua cha kufanya wewe. Mwanangu wewe nenda babu.
Mimi naondoka, lakini nakwambia vipi? Pesa yangu utanipa.
Alafu mwanangu unaongea sana bigi yani.
Mimi unitishi kwa lolote.
Ujue mwanangu wani wewe, ujue wewe bigi yangu mjini wewe huna maafa mjini hapa wewe. Usinizingue kabisa, nitambaa mwanangu mbele huko wewe. Huna mzigo na chochote kile pale, siku chochote siku mimi. Uvipi huyu jamaa huyu?
Salamu alaykum.
Alaykum salaam Mariam, hali yako?
Nzuri.
Ah, naona unapandisha.
Natoka hapo kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Ndio.
Ah. Mtaalamu wa nini tena ndugu yangu?
Yaani pale kwenye ofisi yangu biashara haiendi. Kila ninavyojitahidi ni mtihani mtupu.
Sijakupata vizuri wewe.
Sio kama siuzi, kuuza nauza. Pesa siioni. Na inapokwenda sipajui. Yaani inafika stage ile pesa ya mtaji hamuna. Nafanyaje mimi? Mpaka nachanganyikiwa.
Kwa hivyo kama ndio kwa mtaalamu huko.
Ndio, anisaidie kwa namna nyingine, maana sijui pana kitu gani pale.
Kwa kweli kwa mtaalamu mtaa wetu si hakuna shida. Masuala ya marogaji ya kabisa kabisa hayo hayapo. Wala sitegemea kwa mtu anakutoka kwa sababu ya kupika uji na visheti. Shida unayo mwenyewe ndugu yangu. Shida unayo mwenyewe kwa taarifa yako. Hapo hapo unapofanya biashara zako hapo, hutizami nani wa kumfanyia biashara. Akipita mwizi umemuuzia, akipita kibaka umemuuzia, akipita, yani kila mtu na watu hawa wana nuksi zao chungu mzo nazo. Na pengine hapo unauzia hapo kuna mtu chuma ulete.
Hana kutia hasara. Lakini siku kutokaje kutokaje hasara kabisa. Ama masuala wizi hapa tuongoza sana hapa. Maana kuna vijana kazi yao ni hiyo tu. Wala hapa fichiki jambo hilo hapa. Lakini masuala kurogana hapa kusema rogana hamna. Wewe mwenyewe tu wamuuzia nani? Kwa sababu watu wengine wana nuksi zao wamezaliwa nazo kutoka asubuhi mapema. Lakini si nuksi tu, wanakutolea hizo baraka zako huzipati.
Mzee Swedi, ile ni sehemu ya biashara. Kila atakayekuja mimi nitamuuzia. Nitamjua nani mbaya wangu. Nitamjua huyu kaja kwa kitu gani hapa? Sijui. Yaani sijui kitu gani pale kinaniandama kwa kweli.
Sitakwambia mimi kama hayo ni pole tu nikwambie. Lakini pia nikuombe radhi kwa lile jambo lilotokezea pale nyumbani. Kwa yule kijana wangu. Sikutegemea lifanyike hivyo, lakini kwaje mtoto ananikera yule. Anabuguza sababu anikera kila siku tena shapata mtoto wa kiume anisaidie maisha. Leo unachokipika nyumbani huyo anaiba anatoka nacho.
Mzee Swedi, kweli wala halina shida. Yaani mimi limenitoka kabisa, halipo tena hata kwenye roho yangu. Ndio mambo ya watoto, utafanyaje?
Mambo tena yanatuumiza bwana wewe.
Ndio uzazi. Si Abdul yule mzee Swedi?
Si ndio tunazungumza hapo. Na halafu binadamu alivyo na matatizo basi. Hupablishi mambo ukakuza ukafikira lina maana sana. Mtu ukimtaja tu akitokeza peponi. Hivi anaweza ingia peponi na matatizo alionayo yule?
Ah, huwezi kujua mzee Swedi. Inawezekana mtu anafanya kila aina ya madhambi lakini akaingia peponi.
Ah, papa siamini. Hivyo kashanimla jambo wajua nchuma jambo na kwao. Kashanitafuta jambo huko sasa hivi nitakwenda kutafuta sasa hivi kwa nyumbani huko. Halafu ujua kashafanya jambo huko. Si mbio zile bure ndio zile pale.
Pole mzee Swedi, lakini ndo watoto. Utafanyaje sasa?
Wewe nenda, lakini nakwambia mambo mengine haya. Wallahi saa nyingine niseme si bora usizae. Maana ukikosa mtoto na watu wakufuru utaona ni hayo mara kama msikango na mtaalamu atafuta mtoto. Tushapata mtoto kama hayo.
Kikubwa ni kumwombea dua tu.
Najitahidi sana. Nikirukuu, nikisujudi. Saa nyingine nasahau anamfikiria yeye, lakini nimekioja jamaa kuzaa mtoto?
Hapana, usiseme hivyo. Kimsingi kimbilia nyumbani, acha mimi niwahi, maana hujui atakafanya kitu gani.
Ah, ni kweli. Pole sana lakini na wewe.
Ah, hamna.
Ah, mtihani ya Mungu. Kuna kuzaa na kupuuza shaka. Hapa mzangu nakupuuza.
Swahilini mtani kwetu, nakuja unacheka unarudi unalia. Ah, Swahilini mtani kwetu, vibaka ni wengi mtani wamejazia. Noma noma noma, Swahilini noma, kukutafutaji mtani ndo kila kona. Noma noma noma, noma noma noma, wale vimtaani wamejaa mbona noma. Na watu kutembea na keza watu kawaida. Swahilini kumejaa nyingi shida, shiriki na kufuatiliana mbona kawaida. Kijifanya una mdomo utafanywa chiba. Hivi ndo vituko vya Uswahilini vimejaa kara. Kijifanya mjuaji Uswahilini tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo Uswahilini, ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo.